Saba. Haya, tukiendelea, ili kuhakikisha uzalishaji wa mazao ya chakula unaongezeka kwa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, mbunge wa Mbarali mkoani Mbeya Harun April Mohamed ametoa msaada wa power tiller 104 katika vijiji vyote vya wilaya ya Mbarali vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500 ili kusaidia shughuli za kilimo. Taarifa Rose Chapewa kutoka Mbarali mkoani Mbeya inatupasha zaidi.
Akisaini makubaliano ya kukabidhi pawatila hizi na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbarali Francis Mtega mbele ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla na wananchi wa wilaya hiyo, mbunge huyu anasema ametoa msaada wa pawatila mmoja kwa kila kijiji katika vijiji 102 vya wilaya Mbarali na nyingine mbili kwa ajili ya jeshi la magereza wilayani humo.
Natambua changamoto ambazo wenzangu mnazo kule vijijini, niliziona. Pawatila hizi tusaidie kusogeza sogeza mazao yetu, kulima panapohitajika. Nachoomba ni matumizi mazuri, tuziangalie vizuri, service ya kawaida ifanyike, zisiende tu ovyo ovyo.
Naye mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla akawataka wananchi kuzitunza ili zisaidie kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo pamoja na mambo mengine kwenye vijiji vyao.
Tutumie pawatila hizo kuongeza uzalishaji, kusaidia mambo mbalimbali katika jamii. Hivi leo kama tulikuwa tuna mradi fulani wa kujenga, tunabidi tubebe matofali sehemu fulani, baada ya kulipa gari tutatumia pawatila.
Wawe makini zitunza pawatila hizi zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa ili zilete tija kwa wananchi na maendeleo ya vijiji vyetu.
Baadhi ya wananchi wakamshukuru mbunge kwa msaada huo, wakidai uzalishaji utaongezeka kwa kuwa pawatila moja ina uwezo wa kulima hekari 10 kwa siku.
Itaongeza uzalishaji. Hizi ni nyingi sana, kama mmoja inaweza ikalima eka labda 10, sasa kwa 102.
Kwa kweli mimi binafsi nimefurahi, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea miaka yote. Mwaka huu Mwenyezi Mungu katupa mbunge kweli ambaye tulikuwa tunamhitaji siku zote.
Pawatila hizi zimetolewa na mbunge wa jimbo la Mbarali Harun Pri Mohamed, lengo lake likiwa ni kuwawezesha wananchi wa wilaya Mbarali katika suala zima la kilimo pamoja na shughuli mbalimbali zinazohitaji matumizi ya pawatila. Nikiripoti kutoka katika halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.